Respect the OG nigga. We go and we need. He's 21. Usahau kusubscribe na kuturn on notification ili kuweza kupata info zote za burudani na michezo, pia kutufollow kupitia Instagram yetu kwa kuandika His 21. Leo nipo na Jerrytone, Hehe Boy. E bwana, leo tuna kiwasha pande hii hapa ya His 21, tunapiga story mbili tatu na Jerrytone, msanii kutoka nyanda za juu kusini, nazungumzia Mafinga, Iringa, Tanzania. Jerrytone, Hehe Boy.
Yeah.
Right now umetengeneza ngoma mpya. Hebu niambie ngoma imetengenezwa kwa nani?
Ngoma hii ni ngoma kubwa sana, ngoma ambayo inaenda kubadilisha ulimwengu na kuwafanya watu wageukie upande wa Jerrytone na sio mtu mwingine. Ngoma inaitwa Konyeza, nimefanya kwa producer Jona Lock Sound, nimefanya na DJ Nas. Hivyo ngoma inapatikana YouTube channel yangu Jerrytone Hehe Boy, Instagram Jerrytone Hehe Boy. Kwanza ni ngoma ya klabu, ni ngoma ya kupali, ni ngoma ya kupoteza mawazo ya watu wote ambao wanakuwa na misongo ya mawazo. Konyeza yangu inaenda hivi: kushoto, kushoto, kulia, kulia, kushoto, kushoto, kulia, kulia. Kana mikato fulani saa sita, nyuma mbuzi kagoma kwenda, yani fungua koki tumwage oili, kwangu swadakta kama mbuzi kagoma, kagoma kwenda mwisho wa leli Kigoma. Haya uki bounce bounce inama, nenda kwa mbele chuchuma, uki bounce bounce inama.
Jerrytone, hebu niambie mpaka sasa hivi toka umeanza kufanya issue za usanii, umefanya ngoma ngapi mpaka sasa hizi?
Yeah. Sanaa kwangu ni toka kitambo nazifanya, na pia ni target yangu kufika mbali kupitia sanaa ya kuimba.
Yeah.
Kwa hiyo ngoma ninazo nyingi, kuna Mapenzi Nichukie nimefanya WCB Wasafi.
Hiyo connection ya Mapenzi Nichukie kufanya WCB, maana pale da kuingia tu pale kwenye studio za Wasafi ilikuwaje kuwaje?
Tukirudi nyuma ni kwamba sanaa inahitaji mtu ujitambue, mtu ujiheshimu, mtu uwe na maneno ya kuumba ya kuwabariki wenzio, watakusaidia bila kujali gharama. WCB ni watu ambao washawekeza, wana fedha nyingi tofauti na mimi yaani hivi naanza sina kitu. Kwa hiyo nilijaribu kuongea nao kibinadamu, japo nao wana ratiba nyingi za kufanya mambo yao tu nje ya rebo yao. Kwa hiyo iliniwia vigumu, ila nijipa moyo konde, nikazungumza nao kibinadamu. Sikuwa na connection yoyote au usimamizi wowote wa kunisemea, nilikuwa mwenyewe kama mwenyewe. Kwa hiyo iliniwia vigumu, japo nilipokelewa vizuri. Nilikaa pale kwa maximum wiki mbili, nikatengeneza kitu kinaitwa Mapenzi Nichukie na kikapokelewa kwa ukubwa zaidi.
Utaenda kwa nani kati ya Wasafi Festival na Fiesta? Utaenda kwa nani? Yaani na saa moja na show inaanza ni siku hiyo hiyo, utaenda kwa nani wewe?
Kwa upande wangu wote wana umuhimu kwangu. Ukiangalia Fiesta, Festival ya Wasafi, wote wana umuhimu mkubwa sana kuhakikisha sanaa yangu inasonga. Nitajaribu kutarget nijue ni sehemu gani ambayo itakuwa na umuhimu zaidi kuweza kufanya mambo yangu yaweze kusogea. Kwa sababu safari yangu haina mipaka na safari yangu haihitaji utimu kuweza kufikisha kile nilicho nacho, naweza nikafanya maagizo kwa pande moja. Wasafi Festival kuna mwakilishi wangu ambaye anafanya vizuri na ndio maana namkopi. Yeah, Konde Boy.
Konde Boy, Mvua kofia kwanza mwanangu.
Yeah.
Vua kofia kwanza. Konde Boy huyu hapa. Boy, hebu tuambie unavyojifananisha na Konde Boy, jamii inakuchukuliaje wewe?
Kifupi nashukuru Mungu kwa sababu mapokeo yao yako vizuri na jamii inanifurahia kwa sababu mtu ambaye nafananishwa naye ni mtu ambaye ni kioo, ni mfano katika kuhakikisha tunajipa moyo kwenye kile tunachokifanya na kuamini kwamba ipo siku tutafanya kitu kikubwa zaidi. Hivyo.
Aje, una chochote kile hapo cha kumchana huyu jamaa?
Jerry, niliona ulifanya nini comedy ya kucheza nyimbo ya Mario Chibonge.
Yeah. Yeah.
Sawa, lakini nikaona pia wameliposti ile post yako.
Yeah.
Nataka kujua kuna connection yoyote ambayo umeipata, maybe kuna kitu ambacho utakifanya wewe pamoja na Mario au na wasanii wengine.
Nachoweza kumshukuru Mungu ni kwamba hawa wote naofanya nao wanajaribu kuninyoshea mkono na wala sio fedha, wananisaidia kunifanyia connection siku baada ya siku. Kwa hiyo Kwangu sihitaji fedha sana, nahitaji support, nahitaji njia, kwa sababu wao tayari ni kioo cha jamii hivyo.
Sawa, lakini pia kwenye ukurasa wako wa Instagram ukijaribu kupitia comment, kuna comment ambazo zinakuwa yani ziko negative kabisa.
Yeah.
Unajisikiaje unapokutana na comment za namna hiyo?
Ile kwangu ni njia mojawapo ya kuweza kutafakari mapungufu na uwezo wangu na kujipa moyo kuweza kunyosha mkono wangu kwenda mbele.
Lakini pia Jerry, nataka kujua changamoto unazokutana nazo wakati unaandaa hizo nini comedian dances, ndio? Unakutana na vitu gani? Kwa sababu kama tukiangalia ulifanya comedian dance ya nyimbo ya Kanyaga, ule ndani ulipigwa sana mateke. Lakini pia ulifanya timu wa vumbi na ulitimuliwa sana vumbi. Haikuletei madhara yoyote?
Maisha yangu au system nzima ya familia nilikotoka ni familia fulani hivi ambayo ishazoea mikiki mikiki, kwa sababu nimetokea maisha mabovu kidogo. Kwa hiyo zile ni sehemu tu za mimi na enjoy, yani siumii, na enjoy kwa sababu kuna vitu vikubwa zaidi nishavifanya nikiwa nani nyumbani.
Na ili watu wakupate, hebu taja mawasiliano yako na sehemu ambayo unapatikana sana ukitaka kutengeneza ngoma na wewe inakuwa rahisi sana kukupata.
Yeah. Kwanza cha kwanza kabisa mi naomba nitaje namba yangu ya simu kwa sababu bado sana sijafikia peak za kufanya vitu ambavyo inatakiwa mvipate Insta, sijui YouTube, sijui wapi.
Yeah.
Mi nahitaji kuwarushia viwakute kiurahisi. Namba yangu ya simu ni 0767 59 34 04 mwisho. Pia Instagram utanipata kwa jina la Jerrytone bila kuweka nafasi katikati, Jerrytone hivyo, Hehe Boy utanipata. Nimevaa pova la njano na nywele fulani hivi za dhahabu.
And this is how we do. Na hii ni Hits21. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu, andika Hits21. Jina langu naitwa Agnes, lakini pia unaweza kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya Instagram, unaandika official_agie, lakini pia sikuwa peke yangu leo.
Yeah, the King Boy Nabii Mweusi, the respect the OG nigga. Unaweza kunicheki kupitia Instagram yangu kwa kuandika Nabii Mweusi TZ255, unakuwa unanipata pale na kwa poa zaidi. The King Kankara, wura.
Yeah, tulia.